Do you know that even the word Mijikenda, before it was registered as a collective, tribal, wherever, it was a political movement? So when you talk of mini Mijikenda, it was a political movement before tukaamuliwa kwamba kabila yenu Mijikenda. That's why we are not enrolled. We don't have a code up to now, Mijikenda. Because kiukweli ili tuweze kuelewa power iko wapi, sisi wenyewe mpaka tujielewe. Sisi wa pwani so far, hasa hichi kizazi chetu kimekataa kuelewa nafasi yao. We have a lot of I remember huu Somea huwa ana maneno mengi ambao huwa ya mwaga tu, lakini mengine huwa yashafanyiwa tafiti. Kwa mfano sasa ameongelea issue ya systems. Right now, globally, everyone is talking about system thinking. We recently had a land project in Kwale, and we're just looking at women and youth in terms of land. Utaambiwa tu kwa sababu mashamba katika sekta nzima ya siasa na power, ili upate kura za mpwani, acha umwambie vijana wenzangu, lazima usiongelee kazi, usiongelee kula, usiongelee sijui rasilimali, ongelea shamba. Na mimi nawaahidi, nadhani wale ambao wako keen tayari mshaona wanasiasa wakiongelea mashamba, mshaona title deeds zikipeanwa, wengine wauliza hili shamba liko wapi? Karatasi mnayo hatimiliki, lakini hamjui shamba iko wapi. Sasa vijana wenzangu, katika swala la kuongelea swala la power na systems, lazima sisi wenyewe kwanza tujielewe. Si lazima mutusiane ama muwe na kashfa na watu tofauti tofauti. Lazima muelewe sisi kama wapwani ni watu aina gani. Kidogo kama utaniruhusu nitaje kuhusu mwanamke ambaye alikuwa yuaitwa Mwanamkasi.
Makofi ya power. Moja, mbili, funga, fungua. Asante sana. Assalamu alaikum. Nasikia raha sana kuwa Kwale leo. Mwanzo kwa sababu ni nyumbani, pili kwa sababu kuna watu wengi hapa nawajua. Jina langu ni Esha Muhammad. Mimi ni mkazi wa Mombasa na Kwale, lakini kwa leo mimi ni moderator wa hii session na ningependa sana kuwakaribisha katika vitu viwili ambao najua kuhusu Kwale, lakini kinacho ni push sana ni Mrima. Jamani, Mrima Hills, wangapi wamesikia Mrima, Mrima, Mrima? Tuna madini, achana na sandy beaches ambazo tumeambiwa pale, sijui ni heaven. Tuna madini. I think in the whole of this country, Kenya, Kwale stands out because of the resources that we have. It's not only the sandy beaches, but also Kaya Forest. And it is actually among the, it is in the UNESCO. UNESCO has known about this thing. Lakini sahii kuna madini na si moja, si ndio? So tunajivunia Kwale yetu. Lakini kwa leo tumekuja hapa kujadili, na mjadala wetu utakuwa kuhusu Kenya ninayoitaka mimi kama kijana kutoka Kwale. Sawa sawa? Kenya ninayotaka mimi kama kijana kutoka Kwale. Lakini hatutaongelea tu kuhusu challenges. Pia tutaongelea jinsi gani tutakayofikia hiyo Kenya tunayoitaka. Sana sana tunatarajia kwamba serikali itatupa mwongozo. Na katika ule mwongozo tunajiona hatupo, si ndio? Mtu anasema serikali wanafanya wanachotaka. Lakini leo tunataka tuichambue Kenya yetu. Je, mwanzo tunaitaka iweje? Tunaweza ifikisha hapo tunapoitaka kivipi, si ndio? Na je, role ya political parties katika kuhakikisha sisi tunaifikia ama tunafikia malengo yetu, kuhakikisha Kenya inafikia pale tunapotaka iko wapi? Sawa sawa.
Kwa majina kamili naitwa Kasim Sudi Mwasalaba na mimi ni mkazi wa sehemu hii ya Ukunda Ward. Kenya ambayo mimi naitaka mimi ni Kenya ambayo iko na amani na Kenya ambao viongozi wengi ni vijana. Hiyo tu. Asante.
Kenya ambayo naitaka mimi ni ile ambayo kwanza ina uongozi mzuri, na mbali na ule uongozi hata wale viongozi wenyewe wawe wako accountable na kile kitu ambacho wanakifanya. Asante.
Kenya nayoitaka mimi nataka Kenya yenye afya bora, ikiwa upande wa bima ya afya inahusisha vipengele vyote na magonjwa yote ambayo yanahitajika kwa pale, si wamefocus na zile zao na yale ya virusi yametolewa, wa diabetes wanunue wenyewe sindano. Hiyo singependa. Nataka Kenya yenye bima yake ibebe magonjwa yote katika ile bima ya afya.
Kenya naitaka mimi ni Kenya ambayo rasilimali zetu zinalindwa vizuri, ambayo itakuja kutuwekea vizazi vijavyo pia watumie vizuri rasilimali zetu.
The Kenya that I want a Kenya that everyone, leaders and citizens, respect the constitution.
Kenya nayotaka especially kwa vijana, ningependa kuomba sana wanasiasa waache kutumia vijana kwa mambo ya goonism, waweze kutuhusisha, tuache kutumika ili kuzua vurugu na kusababisha vijana wengi kupoteza maisha yao.
Mimi Kenya nayotaka mimi ni Kenya ambayo ina viongozi ambao wanajali wananchi wao, wanasikiza wananchi wao na wanafanya kulingana na venye wananchi wao wanavyotaka. Hayo.
Mimi kama kijana mpwani nataka Kenya ambayo yule kijana wa hapa mashinani ata benefit with the natural resources zenye ziko kwa area yake, so that we can get empowered through whatever God gifted us as a region. Asanteni sana.
Mimi mambo matatu. Kwanza kabisa ningependa Wakenya wote wa embrace technology kwa sababu mimi ni jamaa wa IT. Ya pili, naomba Kenya ifike first world kwa sababu it's possible. Ya ile rasilimali ambazo ziko Kenya ziko, lakini zinachukuliwa kiholela, which is possible. Tunaweza fika kama kina Botswana na wengineo. So hizo vitu zote ni possible.
Hili swali kulingana na mimi kama kijana, Kenya nayoitaka mimi kama kijana ni Kenya aina gani? Kwanza nimeweza kulichambua kihivi. Lazima nitambue rasilimali zilizoko katika nchi yetu ya Kenya, ambapo mimi kama kijana ninaweza fuatilizia ama naweza kufuata mkondo wa aina gani. Na kati ya hizi rasilimali nimeweza kupata Kenya hii yetu tuna rasilimali kama, mimi kama kijana niko na rasilimali kama ya access to government fund, niko na rasilimali ya education, niko na rasilimali ya support from parents, niko na rasilimali ya teknolojia, tuseme hiyo AI vile imeingia, niko na rasilimali ya kunetwork, niko na rasilimali ya stable country with a good constitution, niko na rasilimali ya cultural awareness, time, good health, talent and creativity.
Asante kiongozi, tukimalizia.
So baada ya hapo tutazidi kujadiliana.
Hususan katika mfungamano wa ile swali, je, ni Kenya gani ambayo tunaitaka? Mimi nimekuwa na nukta tatu kwa moja.
Yeah.
Moja kabla kuijibu ni, can we build the Kenya we want without understanding the coastal region that helped build Kenya?
Big question.
Secondly, do we know the Kenya that made us who we are? And then lastly, ni kuweza ku understand that as a coastal region, we were global before we became regional.
Yeah. Very true.
So we've never been isolated from the rest of the world. It has always been connected. Na hapo ndo tunapofungamanisha swala la historia, sisi wenyewe kujitambua, kujielewa na kujigundua pale ambapo tunaelekea. Kihususan mimi Kenya ambao nataka iwepo ni kwamba iwe ni Kenya ambayo sisi wenyewe kama wapwani ama kizazi hiki kipya, kama wasanii, maana kila mmoja hapa ni msanii, ndivyo sivyo? Mimi ni msanii wa kwanza, kwa sababu nukta ya kwanza ili uanze familia mpaka utongoze, sivyo?
Kabisa.
Na ili uweze kutongoza lazima ujitambue, utambue lugha yako, yale maneno ndio atakayokufikisha pale ambapo unapotaka kulenga. Kwa hivyo muhimu cha msingi ni kuweza kujua historia yetu pale tunapotoka, alafu kuweza kuonyesha the rest of the world kwamba sisi tupo, na mara nyingi tunasahaulika katika kila nukta, isipokuwa tumewekewa mafungamano ya kujigawanya sisi wenyewe kikabila. Mi nasikia uko Kwale mkwetu, lakini nasikia mi nasikia ni Mdigo, mi nasikia so mi ni Mswahili, Uswahili ni wetu, mi Mwarabu, umenielewa? Sasa hayo ndo mafungamano ambayo tumeachiwa sisi ama tumejifungamanisha nao, na hiyo sio Kenya ambayo Sisi watu ambao tuko global, everyone was fighting for Mombasa before India, after inaitwa Constantinople. Yeah, that word. I always have a problem with that one. But that should tell you who we are as a people. We were there, we are global. Majumbani mwetu sisi kama watu wa Kwale, tuna watu wako German, kuna watu wako London, kuna watu wako Oman, kuna watu wako Turkey, kuna watu wako wapi vile.
Kabisa. Mpaka England.
Umeona? Kwa hivyo sisi tuko global jamaa. Kwa hivyo Kenya ambayo tunataka sisi ni kwamba Kenya ambayo inatutambua sisi wenyewe kwanza. Yeah.
Asante, asante sana. Tunataka Kenya ambayo inatutambua na leo tumeambiwa tuko global before tuwe regional. Asante. And we've all said it ya kwamba we have a variety ama we have several things ambazo tunaangalia tukifikiria Kenya. Na katika hali ya usasa hivi ni kwamba hatuvidiscuss hivi vitu kwa usana, si ndio? Lakini hii opportunity inatusaidia sisi kuchanganua ama kuangalia, je, is it that ni sisi wenyewe hatuangalii Kenya tunafaa kuiangalia, ama priorities zetu na priorities za government haziingiani? Lakini tumerealize sote hapa, and take note that this conversation is happening all over the country. I think in the morning we were in Vihiga as well. Utaangalia kwamba all these things ambazo tunasema tunataka afya bora, tunataka Kenya ambayo inaheshimu constitution, tunataka Kenya ambayo inaangalia watu wake, ni vitu ambavyo kila mwananchi anasema. Lakini tunataka je tujue jinsi gani tunaweza kufikia katika hiyo Kenya.
Katika kila jambo lazima tuwe realistic, eh?
Very true.
Katika haya mazungumzo mi naomba tuwe realistic. Sisi twajua hii Kenya vile ilivyo, na kama twataka hizo ndoto, it's possible, lakini let us think big but we start small. Ukiangalia rais ambaye alitangulia mbele za haki, Kibaki, alipoingia yeye alifight na ajenda mbili tu za kwanza muhimu sana. Ya kwanza alipromise Wakenya katiba, of which akai fulfill. Ya pili akaahidi free education. Alikuwa hataki stress, sawa? Kwa sababu ya nini uwadanganye Wakenya ili hali huwezi? Sasa mimi nawarudisha tu hizi akili zetu, let us be realistic, na katika hii michango yetu tutafikaje? Ndio maana mi mchango wangu nimesema everyone should embrace technology. Nilikuwa na maana yake, kwa sababu mimi ni ujamaa wa IT. Once we embrace technology, hawa vijana wote ma Gen Zs na maalpha, they will all of them create their own job opportunities when it comes to content creation na nini na nini. Masala ya security inaharibika kwa sababu ya youths wengi they're jobless, na serikali haiwezi kutuandika sote, tusidanganyane. So we have to create our own job opportunities. Now, the Kenya that we want, hiyo government, when it comes to vitu kama social media, kuna vipengee ambazo sahii pesa hatupati kama vile wengine wanapata kama in US, kama YouTube. Hauwezi compare mtu ambaye yuko US in terms of dollars compared to Kenya. Serikali iwork on that. Walikuwa wameanza, nimefuatilia sana kina Butita na nini, walikuwa wanafuatilia ile mambo, lakini je, wamefulfill? Wakisha fulfill, kila mmoja akiwa kwenye mtandao ata generate income yake na tutakuwa tuko kule nje kutumika vibaya. Hao ni vijana.
Asante. Asante sana. Amesema we should embrace technology. I'll just take two people. Now already one has spoken. So we give it to another one. Maybe a gender, lakini proceed. Eh? 1 minute, please.
Hi, my name is Benedict. Kulingana na kile alivyosema ni kwamba we need to address the real challenges zenye tuko nazo. Sasa hii tuna address mambo na IT and AI. Tumeona kwamba kwa kaunti zingine wanataka kuaddress hizi challenges as if we are living in 1990s. Instead of establishing a fund ama zile creative apps, wanatuambia mambo na driving school. Sasa ni watu wangapi wako na driving licenses na hawana makazi? Si ni wengi? But we can establish vitu kama vile watu wasome mambo ya AI, software development kama vile mwenzetu alivyosema pale.
Na pia we need to align our education to address the real time zenye ziko kwa education sector. Sasa tuko na CBC, but ukiangalia kwa blueprint ile ya CBC, chenye watoto walikuwa wasome, walikuwa ikuwe more practical, but we are dragging back to the theory. Thank you.
Fupi mwataka kusema hii pwani ilikuwa haina viongozi kando na Mekatilili peke yake? Mbona mwanishangaza? Ndio haya mazungumzo ambayo yasemwa wapwani hawakupigania uhuru, which is so when we talk of power, we have to look back at our history. The first woman to fight for this region alikuwa mwanamke aitwa Mwanamkasi. Wazungu wanamuita Mwanamkisi. So when you Google, type Mwanamkisi. Mwanamkisi ndo alikuwa malikia wa pwani. Mumewe aliuliwa, kulikuwa na vita hapa pwani vya mara kwa mara, ndio maana Mijikenda hapa na hapa watu wateta, alafu baadaye wakachemba waelewane, wakati kwa jamaa adui. Hawa Wangozi ambao ni hawa Wadigo ndio waliokuwa waliopeleka habari wapi? Kwa sultani. Malikia ndo aliotoa hiyo taarifa. Historia ya mpwani hubadilishwa na hawa watu wanaitwa wasomi, lakini sisi wenyewe kwenye vifua vyetu tuna historia ya pwani ambayo ni halisi. Kwa hivyo sisi tukiweza kujielewa na kujitambua twatoka wapi, itakuwa na urahisi sana ku take back the power and also to understand where our future lies. I just want to conclude by saying history explains our context and it should not also imprison our future, which is a very mature position when we're talking about power in light of the systems that we're talking about. Mpaka leo wajua chief yuko very powerful kijijini.
Very true.
Lakini when we talk about being digital, just talking about being online, wasema nini wakati sisi bado tunatumia vibatali? Wasema nini wakati bado Kwale County, according to the index, we still, the child poverty iko very high, bado twatumia kuni sisi?
Hatuna
Na ikiwa mtambo mkubwa wa gasi utakuwa uko Ng'ombeni, yaitwa nini gasi ile ya Kenya?
Taifa.
Yaitwa?
Hiyo inayokuja ama ipi?
Ilipo, ipo tayari Ng'ombeni kama wajua ipo.
Ndio hiyo hiyo.
Ah, Taifa Gas ipo. Je, ni rasilimali hiyo tutaifaidi vipi sisi vijana katika employment?
Tunaishi kwenye mazingira ambayo tunajua sote tuna upevu wa mawazo. Tulisoma na free primary education. At least tunaweza fikiria. Si kwa kuongea vibaya, lakini kuna wenzetu ambao hawakusoma. Kufikiria kwao hakuko level yetu. So tunaweza elewa vitu. Unaweza elezea kijana 1 plus 1 is equal to na akakuelewa ulitoka vipi ukaelekea vipi. That is an advantage we have. Number two, kuna element ya the digital space. We have the mastery and the knowledge and the access to the digital space, unlike any other generation. It's only unfortunate kwamba we are also the most difficult, compared to older generations, we are having one of the most difficult problems when it comes to kuanza maisha. But what I would say, ukicompare na wazee wetu, kitambo hata kuoa ilikuwa rahisi. Wakati nilisema, kuoa ilikuwa rahisi.
Kweli.
Ukitaka kuanza maisha, ukitaka kuoa unaletewa msichana, analipiwa ng'ombe. So what I'm saying is basically, we need to begin to build power as young people. And be able, that's why I said trusting each other. Trusting that if Jamal today says he wants to be a senator, I should be okay with Jamal being senator. And not say, Jamal ni kijana, kwani atafanya nini? That kind of thinking is what we hana kitu. Una expect Jamal atoe wapi milioni 100 ya kurun senate? To be fair, because even me as a young person, I don't have, I'm an aspirant myself. I don't have 100 million, but I know if my sister here says yeye pia anasimama, I know she doesn't have 100 million. So I should be okay yeye kusimama nimsupport kwa sababu ni kijana mwenzangu, and there is nothing wrong with that. So if we build power from that and understanding kwamba as young people we are facing the same challenges, but we need to be able to support and build each other In whichever way that we can.
Very true. Asante.
And then lastly, Lastly, kabisa, tukae tukijua kwamba baada ya miaka 20 na sisi pia kuna vijana wataketi kwenye hall kama hii, watakuwa wanaongea wao kama vijana na watadiscuss na watakuwa wanatuongelea sisi.
Ngoje.
Sasa kile tunajenga leo ndio kitakuja kukosolewa Kesho.
kesho.
So, tukijenga kitu kibaya leo, sisi pia tutaambiwa wale wazee hawajielewi.
Asante. Hawajielewi.
Awareness ndio inahitajika sana. Awareness.
Na kusema awareness ni kuwa watu kidogo sana wako katika hii urban sector huku. Kwa hivyo ambao wanajitambua it's like ni kama 20%.
Yes.
Lakini sisi kama vijana tukisema tunaenda kule vijijini, tukafanye awareness, tufanye hawa vijana wetu wakuwe waelewe uongozi ni nini, umuhimu wa uongozi ni nini, na pia kutokubali corruption. Maana corruption sana sana ndio ambayo inatufanya vijana wengi tunapumbaa. Unapewa shilingi 2,000 wamtukana Sumea, ana nini huyo? Wapewa shilingi 3 wamsoma Kanga, ana lipi hilo la kutuambia? Kwa hivyo sisi kama vijana tu create awareness kwa hawa vijana wenzetu waweze kupata ufahamu, wajijue na wajitambue wao ni kina nani katika hii Kenya.
Asante.
Unfortunately, the decisions of the people of Kenya are not made by the people of Kenya. Our National Assembly makes those decisions for us, and they don't care.
Thank you very much.
Do you know that even the word Mijikenda, before it was registered as a collective, tribal, wherever, it was a political movement. So when you talk of mimi Mijikenda, it was a political movement before tukaamuliwa kwamba kabila yenu Mijikenda. That's why we are not enrolled. We don't have a code up to now, Mijikenda, because it was political. That's why when you talk of these other things, even the MRC were told in court that you should form a political party so that these agendas that you are striving for, which are legit as per the constitution, but they have to be in a political party.
Yes.
So political parties do matter. But the question is, do young people within political parties have a voice? As we're speaking right now, the entire country is talking about Mimi ni, and that as itself, it's because the young people find themselves not to have a voice, and not only a voice, but also a point of making changes within political movements. But for you to join a political party, you have to understand what is the spirit of this party.
Yes.
Sio tu wewe wataka uko kwenye chama chao lakini hakina malengo yoyote ambayo wewe waelewa. Sasa hiyo ndo tunaingia na sasa lazima sisi tuwe tunaelewa yale malengo ya vyama na kile ambacho sisi wenyewe twakitaka. As I conclude that particular point, young people have a chance. We have the youngest individual within this country from Kwale. Rafiki yake yuko hapa hapa, rafiki yake ni rais wa vijana Kwale, ana chama cha kisiasa Yaitwa Repa.
URP. Yeah, Repa.
Huwa namuenjoy, namwambia hilo neno alilitoa kwa mke wa mzee Yusuf, repa ni kurepe. Umeona?
Jamal, Conclude, please.
Lakini as I conclude, ni muhimu vijana wangekuwa wameembrace kile chama. Sasa hii tungekuwa hatutaabiki kwa sababu as it is Kwale waambua bado ni ODM zone. Lakini Tusitaje vyama.
Tusitaje vyama jamani.
Waambua Kwale ni ODM zone. Lakini je, hii hawa watu wengine wana belong wapi? Political parties have been turned into tribal cocoons. Oh, mimi ni Mdigo, chama chetu ni hiki, lakini yote kwa sababu hatujaelewa ile fikra na ndoto ya kile chama.
Asante.
Wapi?
Asante, nipeane microphone. How can young people participate in those political parties without blindly, the way he's saying it, without being blindly skewed in a particular area?
I think first is to, one, register as members.
Yes.
And you can participate in a party.
Watu wanaregister vipi?
Inategemea na chama chenyewe.
Ni star 509.
Sitaongelea Star 509 Is general RPP Code.
hash. Yes.
Number two, you can register as a member. That means you are able to participate in the political parties' primaries or whichever programs that may be there. Number two, you can be an official of the party. Party iko na structure zake kutoka national mpaka county mpaka ward. Of course ina benefit zake. Alafu mara ya tatu unaweza participate katika chama kama mgombea wa hicho chama. So na rafiki yangu pale anaitwa Hassan anataka kuwa mbunge wa Changamwe, na rafiki yangu pale anataka kuwa MCA Basically, participating in a party enables you to, because these policies, like venye amesema, zinatengenezwa kwenye bunge.
Asante, usitaje watu majina jamani.
Ukisema nataka Kenya yenye ina usawa, ina all those opportunities are created in the either national or county assemblies. So for you to have a voice with regards to how the country goes in terms of policy, in terms of any engagement na wananchi na serikali, you have to be involved in the political parties because all the decisions that are in either national assembly zinatengenezwa through chama.
Yes.
Kwa mfano, tukiongelea masuala ya finance bill, sisi tulikuwa tunasema finance bill ni mbaya, lakini wabunge walipiga yes kwa sababu waliambiwa na chama. Sasa hata wabunge walikuwa wakikuja ground wanasema ni sawa, mnasema ni mbaya, lakini sisi tuliambiwa na chama, mimi ni mtu wa chama. So kwa njia moja ama nyingine, political parties, and these parties are owned by a few or five people or six or whichever group that may be there. But for you to have a voice in regards to how government runs, how policies are made that are favorable to young people. Kwa mfano, ndugu yangu umesema saa zingine ulisema tunataka policy ambazo zina friendly, youth friendly, lakini yule aliyekujibu alikujibu kwa sababu ni mbunge, ni MCA alikujibu, aliyechaguliwa kupitia chama. So ndio maana tukisema vijana nao wahusike, labda ni wewe ungechaguliwa MCA na ni kijana mwenzako anakuuliza hilo swali, ungempa jibu tofauti. So ni lazima pia na sisi tutambue kwamba hivi vyama si chama fulani ama fulani, kwamba vyama vina mchango na tujitokeze kuhusika katika hizo level tofauti tofauti ambazo tunaweza pata, na kwa manufaa hayo labda utapata nomination, kuna wengine wamezipata.
Asante.
So nadhani nitampisha dadangu.
Manufaa, ukiongezea hapo kwa manufaa, peana kwa kanga, manufaa ya kuwa part and parcel of chama, and how do we continue to push for that sustained reforms through political parties as young people?
Manufaa ya kwanza ni hiyo kama nomination kama kijana na kuparticipate fully katika hii siasa ya Kenya, maana sisi ndio viongozi wa sasa, si viongozi wa kesho. Kwa hivyo mimi kama kijana nikiwa kwa chama fulani nitakuwa nikitoa voice, natolea pia wale wenzangu ambao wana ufahamu kidogo, na pia nilijue chama hiki kina umuhimu gani. Si uambiwe kama ile yenye ilikuwa nasema brother yangu hapa ni zoni fulani, lakini hatuoni manufaa yake. Kwa hivyo ukiwa kwa chama kama kijana, ujue kama hiki chama hiki kina manufaa gani, ndio ujiingize.
Asante.
Na nafikiri kuhusu swala la hivi vyama vya kisiasa, mimi nina jambo dogo tu niliseme. Shida ambayo binafsi mimi naiona ambayo inasababisha haya yote, wajua hivi vyama pia ndani yake wapo vijana. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kukisema ni hiki. Tatizo la vyama ni kwamba wanapoleta wagombea wao katika viti tofauti, tatizo lao linakuja hapa. Hawaangalii mtu ambaye atakuja kuleta manufaa kwa jamii kwa zile hoja alizonazo, lakini wanachotazama wao ni huyu mtu ataongeza nini katika chama. Nakupa mfano, wanapotaka kumweka rais kwamba yeye ndo candidate wao atakayeongoza bendera ya chama fulani, hawaangalii huyu ataitengeneza vipi Kenya, lakini wanaangalia huyu ametoka Mlima Kenya, tukimweka huyu tutapata kura milioni 500, lakini tukimweka huyu kutoka Kwale tutakosa kura. Na hilo ndilo tatizo. Ndio maana anakuja, kwa sababu alikuja na kura milioni 500 za mlima, kila kitu kinaenda mlima, lakini hakuwa na manufaa kwa jamii. Asanteni sana.
So changizo langu, tuache kuangalia from a political party angle.
Ehe.
Tuangalie from a personal angle na accountability angle. Na ndatumia local example na nikibebwa mkuje pale Diani Police Station.
Lakini usitaje watu na majina.
Sitataja mtu.
Okay.
So mfano wetu ni Kwale. Si Kwale tuko na MPs wangapi? Wanne, si ndio? Tuko na CS wangapi sasa hivi? Kwale.
Mmoja.
Kutoka Kwale mmoja, si ndio? Haya, hawa MPs wetu ni wetu na wako kwa chama kama vile ndugu yangu alisema, si ndio? Na kwa decisions zingine ambazo wanafanya, wanafanya kichama, lakini wakifanya kichama inasaidia Mkwale? Hapana, si ndio? So tukiangalia hiyo angle ya chama haitatupeleka popote. Sisi kama vijana hapa Kwale we are around 60%. So tunastahili tuangalie tunachagua kiongozi mgani, ako na spirit gani yeye mwenyewe, alafu sasa amejialign kwa chama ambayo iko na spirit gani. Sawa sawa? Kwa sababu sasa hivyo tunaweza pata nini? Change. Na ndugu yangu Kizuga Hataenda kupigwa akiuliza youth friendly. Na mwenye anauliza youth friendly alichaguliwa na nani? Vijana. Lakini akishakalia kiti inakuwa ngumu kwa sababu ya chama yake kupush youth friendly. So we should change our outlook. Asanteni.
Asante.
Kama mtu napenda kufuatilia what happens in the country. So today the president amesign in a new bill yenye parliament ilipitisha, inaitwa Sovereign Wealth Fund. It's a bill that has been passed recently, and ukiangalia kwa the manifesto ya the ruling party wakati bado wana campaign, that was one of the manifestos of the party, na hiyo bill inakuja kupitishwa. So as a young person, sasa mimi nikajiuliza kama hii kitu imepitishwa leo, it's about saving money, the country saving money for future generations. Ilikuwa kwa manifesto ya chama na kwa hivyo chama ikashinda ikapitishwa. Inamaanisha mimi nikianza kupigana na hii bill sahii nitakuwa niko late sana. Ningetaka kupigana nayo ningeanzia huko kwa chama Ikiwa manifesto.
Chini.
So as young people, that calls for us tuko kwa hizi chama, kwa hizi vyama zenye ziko, because the Political Parties Act allow the members of the party wakuwe part of the decision making. Nyinyi ndo mnaamua sisi tunaweza pinga hiki ama hiki, chama yetu ikiwe hivi. So kama mimi ningekuwa kwa the ruling party ile wakati ule, ama kama sisi vijana wakati kulikuwa na campaign ile wakati, tungekuwa kwa hiyo chama na tukue kati ya wale walitengeneza manifesto. Si tungetengeneza manifesto inatuhusu sisi, si ndio? Alafu the leaders wakikuja waingie kwa parliament, inamaanisha wanapitisha manifesto ambazo chama ilikuwa imesema, na ni hivyo. Kwa hivyo it means sisi vijana kama tunataka mabadiliko, tunaenda pale kwa chama, manifesto tunazitoa pale, na kama since next year ni elections, it calls for us tuingie vyama mapema mapema saizi, ndio kufika election next year wale wabunge wenye wanashinda ama kutoka hizo vyama zetu wakiingia kwa parliament, zile bills wanapitisha zinakwanga manifesto za chama.
Asante Halima.
Kama walihusika kwa manifesto, basi tunajua hiyo ndio itakuwa policies in the country.
Asante Halima, asante Halima.
Kwa sababu tukiangalia kwa uchaguzi sisi tunaenda tunachukua kadi, tunaenda tunapiga kura, lakini hao watu wa sita wamechaguliwa na nani? Hatujawachagua sisi. Sasa maamuzi yanaanza kwa chama. Tujiunge kwa vyama, tuchague hao watu, ndio sasa tuje tuwapitishe kwa ballot box, sawa? Alafu pia mwisho wa siku kakangu Mwagarashi pale amesema kwamba watu tayari wanachagua viongozi kwa vyama. Mbona tusijiunge nao na sisi tukawachagua, au tunawataka sisi? Because that is the Kenya we want. Thank you.
Asante. Mbona tu
Kwa political party, kama Mwanakwale naweza sema I'm not a politician na sitaji kikundi chochote, lakini we have our issues that we are facing kama Kwale, and CSOs and other stakeholders try to push for that change. We have these political parties. Apart from the party imemchagua, sisi ndo tulipiga kura to give you that seat. You represent us there. Na hii yote ingekuwa wamesha tafakari, tusingekuwa hata na hiyo financial big chaos ama crisis. So here in Kwale, we have representative that's supposed to represent our issues, and still they are not implementing that part. In that we have a policy that paka leo, social inclusion policy, paka leo sisi tulikuwa watu wa kwanza kupitisha the bill 2023, eh? But that bill is not being implemented in Kwale. What's holding them back? These are political party interests. If they wanted something from their own political seat, hata kama it was not in manifestation, kingefanyika. That barabara that ilijengwa from here huko kwenda airport, that something happened in a week. So they have money.
Na chama chako ni hii. Sasa sisi tunataka kuambia mambo yetu. Sasa sisi tunataka A, B, C, D. Watakuwa, that's a social contract. So every political party has a social contract. You hear some other parties can't do so well in this particular region and some are doing so well elsewhere. But it's because of us. We need to decide what we want. What should be done before. The constitution is so clear. Before you doing mining, there must be a public participation. And that's not it. There must be a consent. Consent from the people. So, consent ni kwamba mpaka sisi tukubali kwanza. Sasa mwakubali nini? Ndio swali. So before you being part of a political party, Sumaya, you must look at the agenda. Call yourself to a room. Ask yourself, how does a future look like for Sumaya in her leadership?
In her style? And how do their children or Sumeya's generation want to see this coastal region and enjoy the type of leadership? So just that.
Thank you.
And also look at how, lastly, on how we should look at the political party agenda is to look at how we reward leaders.
Yeah.
Kule mbele, hata sisi maamuzi yakifanywa na sisi tuwe ndani. Kwa hivyo nawasihi na nawaomba vijana, ni jukumu letu na ni lazima tuhakikishe tunajiunga na vyama. Asante.
Asante.
Nitasema kitu kimoja. Wajua, nimesikia panel hapo wamekazana sana na watu waingie ndani wabadilishe, kama ndugu yangu Soweto amesema chama, sijui watu waangalie chama, lakini acha niwaambie kitu. Wajua chama kwanza, chama most of the time kinatengenezwa, in fact most of the time ni kila wakati chama kinatengenezwa na popular person. Kwa mfano kama ODM tunajua imetengenezwa na nani, UDA tunajua imetengenezwa na nani. So kutaka kubadilisha chama kiwe kinaenda na venye nyinyi wananchi mnavyotaka, ni muangalie kwanza the popular person pale juu ambaye ametengeneza chama chake yuko vipi? Hilo ndo swali la, hilo ndo jibu la kwanza ambalo mnafaa kwanza muwe mmejiwekea. Sio kusema tu kuwa ukiingia pale, uweze ingia wewe kama mbunge pale ndani, alafu utafanya nini kama yule ako pale juu ako popular? Kwa sababu wengi wameingia wakajaribu na wakashindwa, mwisho imebidi watengwe. Nitakupatia mfano mmoja, Mohamed Ali aliingia kwa ile chama ambayo aliingia, na alipoingia venye mlivyomjua before wakati wa Jicho Pevu, alipoingia sivyo alivyokuwa baadaye. Alafu alipo
Tusitaje wote na majina jamani.
Sawa, lakini alipotoka, namalizia nao magesha mtaja. Maana alipotoka akageuka akarudi vile alivyokuwa before. So kwa ufupi, Sumeya, wewe unaweza ingia, wewe unasema uko na integrity. Unaweza ingia pale as long as the popular person ambaye ako pale juu, maybe ni presidential candidate ama ni president mwenyewe, labda ile chama utakuwa umeingia pale, kama hatakuwa na maono kama yako, hakuna venye utabadilisha kitu, utabaki hivyo hivyo. So katika hii chama kubadilika ni kwanza uangalie yule anayeongoza chama pale juu yuko vipi.
Asante. Kulikuwa na
Political parties. Like for me, mi naona tu my youth, we stop being formless. Like wale ma-Gen Z tulienda barabarani, partyless, tunaonekana hatuna mwelekeo sisi kama mayouth. For me, I suggest to my fellow youth that we join these political parties, we participate, we get involved and we take those good positions zenye zitatufanya sisi tukuwe na say kwa hivyo vyama. Si lazima ung'ang'ane na vyama vikubwa vikubwa vyenye tayari viko na watu, ingawaje pia utajaribu kaingia. So on my side, these parties are very important, especially kwa sisi ma aspirants wenye ndo tunaanza. Kuna chama zenye zimeweka standards zenye ziko juu. Of course tutaplead na wao wajaribu watuwekee friendly zenye yani kama ni hizo rent, kama ni hizo rates za kulipa kwa ma youth na women na PWDs. So for me, I would suggest my fellow youth, let's join political party.
Asante. Ali, peana hii microphone kwa Tenguri pale mwisho. Tenguri. Yanisikia? Hapo hapo mwisho hapo. Peana hapo mwisho. Mpe. Ehe.
Assalamu alaikum. Asante. Mimi nimeshukuru na niseme nafurahi kuwa hapa, lakini pia the conversation is taking a very nice trajectory ambayo inatupendeza. Kuna vitu vitatu ambavyo I was trying to take notes niongee baadaye, lakini umenitaja, it's fine. Majority of us as young people tuko na microwave syndrome. Tunataka vitu zifanyike, hatutaki kusumbuka. And because of that, vitu vingi haziendi on our ways. Ndio maana unapata siku hizi kuna a lot of anger and some sort of retreat tunajaribu kufanya kuweza kujifurahisha nafsi zetu, lakini reality hatutaki. So hawa viongozi ambao wako mbele zetu in terms of wanasiasa, majority of them wakiingia katika viti walikuwa na very good intentions in the political parties. The manifestos looked so nicely and appealing, na ikawa majority of us tunaweza kuwashabikia tukisema huyu nikichagua atafanya, lakini wakati ukishaingia pale ndani, the demands and what people are expecting us to deliver sometimes zinakuwa tricky, zinaforce watu kufanya vitu ambavyo tunaacha kupraise the values, tuna praise the price tag.
Cha pili, kiongozi.
Cha mwisho nitazungumzia kuhusu political parties as a vehicle to make us reach there. Kenya saizi is a democratic country. Si ni kweli? Tuko na vyama vingi sana ukiviangalia vimepigwa foleni pale.
More than 90.
Yes. Lakini kati ya vile vyama, changamoto ambazo ziko pale, tunaimba chama mbili ama tatu. Tumeelewana? Sisi hatuchukui muda wa kuangalia hizi chama zingine zinaweza kuofa kitu gani. Sheikh wangu pale ametoa mfano wa chama ambayo iko hapa Pwani. Hiyo chama tungekuwa na nguvu cha ukweli, tungejaribu kusukuma tujibebe sisi kama watu wa Pwani. Because the bargaining power in the table of discussions, we are nowhere to be seen. And because of that, tunakuwa na changamoto nyingi sana sisi kama watu wa Pwani kuweza kujisimamia kama vijana. Visibility yetu iko chini sana. In terms of, I can congratulate whoever planned this program ikuje mashinani in terms of broadcast, kwa sababu these are the things ambazo the mainstream medias wanafaa ku air out, lakini platforms hatupatiwi. Si ni kweli? So through this, the Kenya I Want, musiache, muendelee na mtupatie visibility, because it's through this tutajulikana kama kina Morara, it's through this tutajulikana kama kina Sifuna na wengine.
Asante. Asante, asante, asante. Ehe.